Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Kitabu Manhaju As-Salikin tulitangulia juzi kutaja taarifu au tamhidi ya jambo linaloitwa zaka. Kwa hiyo sisi tuko katika mlango wa zaka na tukielezea maana ya zaka lughatan, istilaha, kadhalika faida ambazo hupatikana katika jambo la zaka na kile ambacho kilikusudiwa na Allah tabaraka wa taala, ambayo ni hikma na manzila ya ibada ya zaka. Tukasoma mambo matatu ambayo ndiyo mtu anawajibika nayo. Kwanza ni Muislamu, kwa maana asiyekuwa Muislamu zaka hiyo haitakubaliwa. Kadhalika awe mtu huru, ikiwa mtu sio huru pia zaka haitakubaliwa. Pia ikazungumzia malaka nisaba, nisabu ile ya zaka. Hizi ni mambo ambazo tunaitakiri au tunazielezea kwamba ni wajibu wa swala. Kuna shurut ambazo pia zifahamike. Zipi shurut za zaka? Sharti ya kwanza ya zaka, ikipatikana sharti hiyo basi zaka imetimu. Hiyo mali iwe nisab, an yakuna min al-asnaf, an yakuna min al-asnaf allati tajibu fiha az-zaka. Hiyo mali ambayo inatolewa zaka iwe ni katika zile aina ambazo zinawajibika zaka. Kile ambacho kinatolewa zaka iwe ni katika aina ya vile ambavyo vinatolewa zaka. Mfano, ikiwa ni zaka ya chakula, kuna aina fulani ya vyakula ndivyo ambavyo hutolewa zaka, kama ambavyo itakuja tafsiri yake mbeleni. Kadhalika, kama ni zaka ya biashara yatolewa kwa asnafu zipi ambazo kusudiwa katika zaka, tafsiri yake itakuja mbeleni. Nambari ya mbili, sharti lake ayablugha an-nisab. Huku wajib kaandika malaka nisaba, amiliki nisab. Sharti ayablugha an-nisab, ile zaka ifikie kiwango cha kutolewa zaka, kiwango ambacho kimepangwa na sheria. Sheria imepanga kiwango fulani cha kuwajibika zaka. Ikifikia kiwango hicho, hiyo mali ikiwa ni katika mali ambazo zawajibika itolewe zaka, mali hiyo itatolewa zaka. Kwa maana ikiwa haijatimia, basi itakuwa si katika kile ambacho kinatolewa zaka. Na ikiwa imefikia kiwango, basi imewajibika tayari kutolewa zaka, ambayo nisabu hii yatafautiana kwa utofauti wa zile asnaf. Yatafautiana nisabu ya zaka kwa utofautiana wal asnaf ambazo zawajibika kutolewa zaka. Kila aina ya utolewaji wa zaka kuna kiwango chake. Ikiwa ni zaka ya mazao ina kiwango chake, ikiwa ni zaka ya mali ina kiwango chake na mfano wake. Na sharti la tatu na la mwisho, an yakuna hadha almal mamlukan mulkan tamma, hii mali iwe ni kumilikiwa na huyu anayetoa zaka umiliki uliokamilika, kwa maana kwamba ni mali yake yeye mwenyewe ndio anastahili kuitolea zaka. Ikiwa mali si ya kwake, haisimamie, isi ya kwake yeye, Haifai kutolewa zaka mali hiyo, aitoe yeye mwenyewe. Wa ad-dalilu ala hadha qawluhu ta'ala khudh min amwalihim sadaqatan. Khudh, chukua, min amwalihim, katika mali zao. Allah tabaraka wa taala ameiegemeza mali kwa wenyewe, amwalahum au amwalihim, mali zao amewamilikishia, ni mudhafu na mudhafu ilayhi, amewamilikishia. Kadhalika hadithi tuliyosoma nyuma, inna Allaha farada alaihim fi amwalihim, kwa haijuzu kutolewa zaka kile ambacho mtu hakimiliki, yani si katika mali yake, hiyo haitafaa kutolewa zaka, kwa lazima papatikane milki. Ya khilafu za wanawachuoni kuhusiana na huo umiliki, kama ni umiliki wa mkononi mwake au umiliki wa at-tasarruf au asli ya milki, hayo yatakuja mbeleni biidhnillahi tabaraka wa taala. Kirejea katika kitabu Manhaju As-Salikin, tukirejea huko, Sheikh rahimahullahu taala anatuambia wala zakata fi mali, na wala hakuna zaka katika mali, hatta yahula alayhi alhaulu, mpaka izungukiwe hiyo mali na alhaul, mwaka. Alhaul, mwaka. Kiambiwa alhaul, maana alhaul katika lugha inayokusudiwa, lugha ya kifiqhi inakusudiwa ni mururu as-sana, ni kule kupita kwa mwaka, ukapita mwaka. An yamurra amun hijriyun ala almali alladhi balagha nisaba. An yamurra amun, upite mwaka, hijriyun wa hijra, upite mwaka wa hijra, ala almali alladhi, juu ya mali ambayo balagha nisaba, iliyofikia nisab. Muradi wa hii taarifu ni nini? Ile mali ulionayo imezungukiwa na mwaka mzima. Hatukusudii ile mali inaingia na kutoka, inaingia na kutoka. Yaani anafanya biashara, lakini fanya biashara huyu mwezi wa tatu nisabu imefika, mwezi wa nne imetoka, yani haipo katika utulivu ile mali yake, kwa maana ni mfanya biashara bado katika hali ya chini. Akichukua mzigo, akiuza mzigo wote, imefika nisab, lakini dukani hana mzigo, akanunua mzigo mwingine, ndio biashara itembee. Akitoa ile biashara hakuna, maana ile mali imekaa, imefika nisab, si yenye kuchomolewa, ikazungukiwa na mwaka, ile mali inatakikana itolewe zaka. Ndio maana ya nisab. Na haya maneno aliyosema hapa ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo hadithi hiyo imesahihisha al-Allama Al-Albani rahimahullah katika Irwaul Ghalil, la zakata fi mali hatta yahula alayhi al-hawl, hakuna zaka mpaka itimiwe na mwaka mmoja. Ikiwa mfano umemiliki pesa wewe baada ya Ramadhani ukamiliki pesa, nisab ikatimia ya kibiashara. Baada ya Ramadhani ile mali ikawa imekaa kwa miezi mitatu, kutoka Ramadhan ikaja Shawwal, ikaja Dhul Qa'da, ikaja Dhul Hijja. Kwa hiyo ni Shawwal, Dhul Qa'da, Dhul Hijja. Ikafika mwezi wa Muharram, Bado ile mali ipo ndani ya umiliki wako, hapa itawajibika kuitolea zaka hiyo mali kutoka mwaka labda tujalie 1445 tuliokuwa tunaotoka, yakamne ndani karibu zaidi ya miezi mitatu mpaka mwaka 1446 Muharram ukafika, takikana itolewe zaka ile mali kwa sababu imeshafika nisab na mwaka umezunguka wa kihijra. Wala si lazima ifike katika mwezi wa Ramadhani ambao ndio umiliki ile nisab, kama ambavyo tutaona baadhi ya maelezo ya wanawachuoni humu katika kitabu biidhnillahi tabaraka wa taala. Sababu kuna baadhi ya watu wanalazimisha lazima watoe zaka katika mwezi wa Ramadhani. Hakuna wajibu huo kwamba lazima itolewe mwezi wa Ramadhani. Kipitiwa na mwaka basi ya mali itolewe, kama ambavyo tutakuja kuona katika maelezo. Kwa hiyo mali ambayo itawajibika tutaona hapa biidhnillah, tatolewa zaka mali hiyo, lakini kwa sharti iwe imezungukwa na mwaka. Illa al-kharija min al-ard, isipokuwa itakapokuwa imetoka katika ardhi. Al-kharija min al-ardi, iliyotoka ardhini. Iliyotoka ardhini atatoa maelezo na kusudiwa zaka ya mavuno au zaka ya mtu ambaye labda alikuwa anachimba mashimo ya choo ya nini nini, akapata katika uchimbaji wake arrikaz. Arrikaz ni nini? Arrikaz wanaita Kiswahili makasiki, yani ndani ya sanduku lina hela nyingi sana ameokota. Ile pale pale ilipokuwa imepatikana inatolewa zaka, kama ambavyo tutakuja kuona katika maelezo yake. Hii ni kharija min al-ardi, imetoka ardhini. Sawa, ina maelezo yake biidhnillah tabaraka wa taala. Wama kana tabi'an lilasli, na ile mali ambayo ni yenye kufuata asili, kana ma'i nisabi, kama kuzidi kwa kile kiwango, wa ribhi tijara, na faida ya biashara, fa inna hawlahuma hawlu aslihima, hakika mzunguko wake huo utakuwa ni mzunguko wa asili ya hizo biashara. Pia hii ina maelezo yake katika zaka ya mali idhinillah. Sasa kipi kinatolewa zaka? Wala tajibu zakatu illa fi arba'ati anwa'i. Alipotaja sharti akasema an yakuna min al-asnaf allati tajibu fiha az-zaka, katika sharti hiyo zaka inatolewa katika vile vitu ambavyo ndivyo vyawajibika kutolewa zaka. Wala tajibu zakatu illa fi arba'ati anwa' ay al-asnaf, haiwajibiki zaka isipokuwa kwenye vitu vinne tu. As-saima min bahimati al-an'am, as-saima katika wanyama hoa. As-saima ana maelezo, ni wale wanyama ambao wanasimamiwa malisho na kitu kingine, tutatoa maelezo katika as-saima. As-saimati min bahimati al-an'am, wale wanyama, kuna wanyama maalum ambao ndio wanatolewa zaka, sio kila mnyama anatolewa zaka. Nafuga zako kuku, kuku si katika wanatolewa zaka, sawa. Lakini bahimatu al-an'am, wanyama hoa, nakusudiwa hapa ni wale wanyama ambao tunawatumia sisi katika al-udhiya na katika hakika, kuanzia ngamia, tukaja na ng'ombe, tukaja na mbuzi na kondoo, ambao katika ng'ombe vile vile kunajumuishwa pale ng'ombe wenyewe na nyati na mfano wake. Tutatoa maelezo biidhnillah tabaraka wa taala. Wal kharij min al-ardi, na kinachotoka ardhini, kwa maana yanaingia hapa mazao, na haya mazao vile vile kuna mazao maalum, sio kila zao ambalo tolewa zaka, ni mazao ambayo yanaweza kuwekwa hakiba. Hakuna zaka ya maembe wala matofaa. So nakumpa mtu maembe polo zima, sitaharibika tu, na zaka yako hiyo. Kuna zaka ambayo inatolewa katika mavuno na kusudiwa nafaka za kubali tadkhir, kuwekwa hakiba.
Kadhalika wal athman, na vile vya thamani. Vya thamani na kusudiwa dhahabu na fedha, na kitakachopimwa katika wazni wa dhahabu na fedha, vyote vitaingia katika al-athman. Ama pia kuna maelezo mengi sana katika hili kuhusiana na haya ya masala ya dhahabu na fedha, lazima iwe katika biashara au hata yule ambaye ameweka nyumbani katika hili. Wa urudi at-tijara, na faida ya biashara, mzunguko wa biashara. Biashara imetembea, hii biashara sasa inaingia hapa biashara ya halali. Hakuna zaka ya biashara ya kokeni, Allah tuhifadhi, wala biashara ya mvinyo, Allah tuhifadhi. Ni biashara ya halali. Nikianza na mwanzo, zakatu as-saima, zaka ya as-saima. Neno as-saima katika lugha ya Waarabu inakusudiwa al-ibilu ra'iya, ni wale ngamia wanaochungwa, inaitwa as-saima katika lugha ya Kiarabu. Kadhalika inaingia al-ghanam na mfano wake. Na istilaha ya kifiqhi, ukisema zakatu saima mbele ya watu wa fiqhi inakusudiwa hiya allati tur'a fil kala'i al-mubahi min nabati al-barr wa taktafi lirra'i fala tahtaju ila an tu'laf. Inakusudiwa ni zaka ya wanyama allati tur'a, ambao huchungwa fil kala'i al-mubah, kutafutwa malisho yao katika alkala. Alkala ni majani yaliandishwa, yani majani wanakula wanyama kawaida. Almubah haikusudiwi wale wanyama ambao wanasimamiwa chakula chao na mfugaji, anakwenda kununua huko mapolo ya vyakula anawaletea ndani. Hatukusudii hawa. Tukisema asaima na wanyama ambao wanapelekwa machungani, wajitafutia wao wenyewe, jitafutia huko wenyewe, kisha wanarudi, wanapelekwa machungani, wanarudi, ndio wanaitwa asaima. Hiyo ndio maana ya neno asaima katika lugha ya kifiqhi. Umeeleweka? Sio yule ambaye analetewa chakula, ay tu'laf, fala tahtaju ila an tu'laf. An tu'laf, anakuletewa chakula nyumbani. Hii ni sharti katika ujubu ya zaka ya an'am, an takuna saima, an takuna saima. Anasema Ibn Muflih, anasema Ibn Muflih rahimahullah, falau ishtara laha ma tar'ahu wa jama'a laha ma ta'kul fala zakata. Ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kununua, anakwenda kununua na akakusanyia vyakula kwa ajili ya kula, hawa wanyama hawa hawana zaka. Wanyama hawa hawana zaka, muda wa kuwa anawasimamia yeye mwenyewe katika kila kitu, hawatoki ndani. Kuna wanyama wa biashara hawatoki ndani, anakwenda huko, anakwenda kutafuta kila kitu, pumba, sijui vyakula gani, ananunua kwa gharama, kisha analeta hapa, wanakula. La zakata, hawa hawana zaka. Na hiyo kwa ittifaq ya madhhabu ya jumhur, na hiyo ni kauli ya wengi ya wanawachuoni, kama alivyosema al-Imam Ibn Qudama rahimahullah ta'ala katika Sharh al-Kabir, al-ma'lufa wal-awami la zakata fiha 'inda akthar ahli al-ilm. Al-ma'lufa yule ambaye analetewa chakula, analishwa, hao hawana zaka kisheria. Fa amma as-sa'ima fal-aslu fiha hadithu Anas anna Aba Bakr radhiyallahu anhu kataba lahu hadhihi faridatu as-sadaqa التي فرضها رسول الله صلى الله عليه وسلم على المسلمين والتي أمر الله بها رسوله.
Hii ni faridha ya sadaqa, yani zaka, ambayo amefaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, allati amara Allahu biha rasula, ambayo ameamrisha Allah na kumwamrisha mtume wake salawatullahi wasalamu alayhi.